Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Naam ndugu zangu, huu kwanza tunauona hapa ni mti. Huu mti una faida nyingi na ni dawa, sawa, miongoni mwa dawa za ajabu ndo huu mti hapa. Lakini inshallah leo sitaki sijakusudia leo kufundisha huu mti, ila tu nimetaka kukueleza kwamba ukiuona sehemu yoyote usiudharau, ni dawa, sawa. Huu mti ni dawa. La pili, hata huu mti unauona hapa, huu mti pia ni dawa, sawa. Lakini tutakuja kufundishana kwa kuelezana katika madarasa mengine, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Leo tunakusudia kufundisha dua za macho. Kuna mtu ana kijicho na tiba za kijicho nimefundisha sana katika YouTube yangu, lakini leo sizungumzii kuhusiana kijicho cha mtu ambaye amekutupia mpaka neema zako zikaondoka, au mpaka nyumba yako hainunuliwi, au kila unachokifanya hakifanyiki, sawa. Sasa leo nakusudia kufundisha macho ya kawaida yanayouma, vipi tiba yake, una uwezo wa kupata tiba yake kwa mtu ambaye ana maradhi ya macho. Kwanza hii dua inatoka katika kitabu kinaitwa Aunul Ulamai wa Salihina, na nimekuambia vitabu ni vingi, vitabu ni vingi, na sisi mara matabibu kila siku tunasoma tunagundua elimu mpya, kila siku tunasoma vitabu tunavyo. Sasa kila siku huwa tunagundua elimu mpya, na ukiona bwana mtu ni mtabibu lakini bado elimu yake iko chini, huyo ni kama mtu ambaye hajakaa na wale matabibu wenzake, hajauliza ushauri kutoka kwa matabibu wenzake, kwa sababu elimu ya tiba unatakiwa upate ushauri pia kwa wenzako, sio tu umefundishwa au tu unajikurupukia unakuja tu moja kwa moja tu wewe mtabibu, mwisho wako utakuwa kufanya mambo ambayo hayafanyiki, hayana maajabu yoyote. Yaani unasema unatangaza YouTube, lakini bwana unapofuata huko inbox, tufanyie kazi fulani, kazi yako haiendi, yani unaufanyiki. Unatakiwa kwanza ujijue wewe mwenyewe mtabibu, bwana mimi nafeli wapi au mimi nashindwa wapi, na kama mimi ni kila jambo nikilifanya sifanikiwe, hebu tafuta ushauri kwa wenzako, kwa sababu mwanadamu jinsi alivyo hakuna kitu ambacho yeye anakijua sana. Yaani usijifanye wewe mjuaji sana kuliko watu wengine. Taka ushauri kwa wenzako, taka ushauri kwa wale mtabibu wenzako. Na watu ambao walikushinda umri, walianza utabibu wakiwa na miaka midogo, wewe tu umekuja juzi juzi, basi unatakiwa utafute ushauri kutoka kwa wale watu wazima ambao wamebobea katika elimu, sawa? Kwa sababu hata Allah anasema narfa darajati man nasha, anamnyanyua daraja yule anayemtaka, wa fauka kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye elimu yupo wa kumshinda. Kwa hivyo usijione wewe una elimu kubwa kuliko wenzako kaanza kuwadharau watu, kwa sababu kuna watu watabibu siku hizi wao wakishaingia YouTube kufundisha, lakini kwa wafuate inbox wamekuwa dhahabu, hawapatikani kabisa. Na hata ukimwandikia salamu, yani salamu yako baada ya siku kama 10 au 20 ndo inajibiwa salamu yako, wa alaikum salam. Tena hataki kuzungumza na hataki watu kabisa, wanakuwa na maringo. Sasa haya mambo yapo yanatokea, sawa. Kwa hivyo wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia sisi katika machaneli zetu za YouTube, kwanza tunakuomba uwe na subra, kwa sababu ndivyo ilivyo, sawa. Uwe na nini? Na subra. Na pia endapo utakapokuwa unataka kazi yako, unajua kuna wengine wanafundisha huko kwa vizuri, lakini ukishafuata tufanyie kazi zetu, basi anataja hela nyingi sana, anakuambia kama una milioni 4 mimi sifanyi kazi yako, tafuta milioni kama 5 hivi ndo uje mimi nifanye kazi yako, labda una tatizo la nguvu za kiume. Sasa huenda kila mtu mwenyewe jinsi alivyo, kuna mwingine ni tajiri, kuna mwingine ni maskini, kuna mwingine hajiwezi. Sasa kuna mwingine hata chakula chake cha nyumbani bwana hana, lakini tatizo limemkabili, anataka usaidizi. Sasa ukimtajia hela hizo zote atazipata wapi? Sasa ndo hapo sasa natumana watu waende kuiba. Sasa haitakiwi hivyo. Kuna mengine bwana, wewe mtabibu na wewe ukifuata unatakiwa uangalie hali ya mteja wako jinsi ilivyo. Kuna mwingine ana kipato, kuna mwingine hana. Kuna mwingine kwa sababu hata hivi vidole unavyoviona hapa vimetofautiana. Hiki ni kidogo, hiki ni kirefu kidogo, hiki ni kikubwa, kirefu, hiki hapa ni kifupi. Sasa na wanadamu ndivyo walivyo. Kuna maskini, kuna tajiri, kuna fakiri. Sasa wapo watu tofautiana. Sasa nikupe kwanza hii tiba ya macho wewe ndugu yangu ambaye sasa una tatizo la macho kuuma. Macho ni ugonjwa ambao ni mmoja hatari sana, na huwa unatupata hata sisi wenyewe wakati mwingine tunakuwa tu tunapita pita nao hivyo kutokana na sababu ambazo wewe zimekusababisha ushikwe na ugonjwa wa macho. Mfano mimi Unanishikaga kila mwaka mara moja. Sasa huwa inanishikaga kila mwaka mara moja kwa sababu gani? Nilipataga ajali hapa karibu na macho. Sasa ile ajali sasa, kuna wakati unakuwa basi ile hali inabadilika kwa ugonjwa wa macho. Lakini sasa mimi nazungumzia macho ya kawaida, sawa, na macho yote yale yanayouma, sawa, utafanyaje? Utaandika aya ambayo inaitwa fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Utaandika mara 7. Hii aya inapatikana katika Suratul Qaf, na Suratul Qaf nimekuambia ni sura ambayo ina maajabu mengi mengi tena mengi sana. Ukitaka kukunjua riziki zako kwa haraka upate riziki vimiminika katika nyumba yako, isome mara 3 kila asubuhi. Lakini sasa hii aya ya leo ni aya ambayo hata kuwaona misukulu unaweza ukaona misukulu kutumia hii aya. Na pia hii aya ambayo nakupatia ndo kinga ya macho, na hii pia ndo inakuaga inamsababisha mtu aone sana, na hii aya ambayo nimekuambia ndo inatibu macho, sawa. Sasa na hii aya pia ina maajabu ya kuwaona wachawi pia. Sasa ukitaka wewe kuitafuta hii aya inapatikana katika Suratul Qaf, inaanza hivi katika ile peji yake ya pili. Lakad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Sawa? Lakad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Lakad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Sasa wewe ukitaka uiandike yote mara 7 ni sawa, na ukitaka pia unaanzia hapa tu fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Utaandika hivyo mara 7. Ukimaliza maombi Allah subhanahu wa ta'ala akunjue nani, yani akupe katika rehema zake macho yako yapate kurudi. Kama ulikuwa mgonjwa wa macho, macho yanakusumbua, andika hivyo, weka katika maji, kisha maliza nawa katika uso kwa nia yako maalum ya kupona macho. Lakini pia inawezekana tatizo la macho ni la muda mrefu, unaweza ukachukua maji ya mvua ukasomea Suratul Fussilat mara moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia. Kwa hivyo hii ilikuwa tiba ndogo ya magonjwa ya macho, na nimekufahamisha hivi kwa sababu ndivyo wanadamu tulivyo. Kila mtu na maradhi yake. Kuna mwingine maradhi ya sikio, kuna mwingine maradhi ya macho, kuna mwingine yeye umaskini, anataka tu aondokane na umaskini. Ana ndio hivyo inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa kuna vitabu ambavyo vitazidisha elimu yako uende mbele sana. Unajua sio tabibu huwa tuna kitu kimoja, kwanza hatupendani, la kwanza. La pili, kusaidiana kumekuwa ni tatizo. Tumeshindwa hata na wale wanga wanakuwa wanasaidiana sana kuliko sisi matabibu. Sisi matabibu unakufa peke yako, mtu sijui ana neema ya vitabu, yani kukopa wewe mpaka akuzungushe zungushe, na yeye huenda pia asikupe. Kuna mwingine anatangaza hivi YouTube, anafuata bwana nisaidie kitabu, anaitisha pesa kubwa, lakini kitabu kikiangalia kina peji 16. Hiyo ni dhulma. Vitabu ambavyo mimi nauza vina peji 442 au kuanzia 100 na kuendelea. Hakuna kitabu chenye peji 36 eti ndo nani. Katika kitabu kidogo ambacho kina peji 81 ndo kitabu ambacho ni Khazinatul Qadima, ambayo ndo kidogo, ambacho ndio kidogo kitabu ambacho peji zake ni za chini kuliko zingine zote. Kwa hivyo ndugu yangu, inshallah biidhnillah tabaraka taala, kama utavitafuta vitabu kwa ajili ya kujiongezea elimu ni wewe mwenyewe, na kuuliza ni pesa. Kama nitakuwa nafundisha hapa YouTube alafu hujaelewa, unaweza kunifuata huko WhatsApp. Baada ya kunifuata WhatsApp alafu ukaniambia mimi sijaelewa sehemu fulani, hapo hapo mimi nakujibu. Kama nilikuwa dua hujaielewa vizuri, basi ninaweza nikakuandikia, nikakupigia picha, nikakupa nani bure kabisa. Na maswali mengine unaweza kujibiwa bure, lakini vitabu ndio sasa hapo natakiwa uvitolee sadaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kuomba ulike, share na comment katika channel yangu hii. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.